والجلال المتفضل بالعطاء والإفضال، مسخر السحاب الثقال، مربي الزرع تربية الأطفال، جل عن مثل أو ند أو نظير أو مناظر أو مثال. سبحانه حي قيوم لم يزل ولا يزال، أفاض بالإنعام على عباده، فإن شكر زاد وإن لم يشكر أزل. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وهو سبحانه شديد المحال. أحمده سبحانه وبحمده على كل حال، وأصلي وأسلم على النبي الأمجد محمد صلى الله عليه وسلم، أشرف من نطق وقال، وعلى آله وأصحابه وعلى جميع الأهل والصحب والآل، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، بامتثال أوامره واجتناب نواهيه. Sifa kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, yeye aliyesifika kwa kila sifa zenye ukamilifu, na ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na kila sifa yenye mapungufu. Ninashahidia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa ni peke yake Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakiri nikishahidia ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake Allah na ni mtume wake mbora wa mitume, ambaye ametuachia mafunzo kabisa yatakayoongoza aidha kuyaongoza maisha yetu hadi kuyafikia yale ambayo watayapata waja wema ikiwa tutayafuata vyema. Ndugu zangu katika imani, ninazitaka sala na salamu zimwendee kiongozi huyo bora Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake, yeye na masahaba zake na wote ambao waliojituma na kufuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Nasi Allah tumuomba tujalie tuwe miongoni mwao, Allahumma amin. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa ninaihusia nafsi yangu pia nikikuhusieni nanyi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwogopa kwa kuyafuata maamrisho yake na kukaa mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hususan katika kipindi hichi ambacho Allah kaniteua mimi na wewe kudiriki mwezi huu mtukufu, mwezi wa Rajab. Alhamdulillah, ni kwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala ambazo hatuwezi tukazihesabu. Katuteua mimi na wewe mpaka sasa tuko hai, na alhamdulillah tumediriki sala hii ya Ijumaa. Hivyo ni kwa baraka zake Allah, ni jukumu letu kuzitumia na kuzishukuru neema za Allah kwa kuyaweka katika matendo yetu. Ndugu katika imani, hata la tazula ni'am, hii ndiyo unwani ya hutuba yetu ya leo. Ili baraka ulizonazo, neema ulizonazo zisipotee, ili zisitoweke neema ulizonazo, kitu unatakiwa wewe kama muumini usimame kwacho. Ndugu zangu katika imani, ni wazi kabisa katika maisha yetu, katika masikio yetu tunazisikia habari za uhakika kabisa ya kuwa kuna watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawaneemesha neema mbalimbali nzuri, neema ambazo zinapigiwa mfano ya kwamba yule alhamdulillah kapewa katika baraka za Allah, na ghafla katika baraka alizopewa na Allah tunasikia hali imebadilika na kuja katika hali duni kabisa. Kuna watu ambao tunawafahamu walikuwa katika hali ya kawaida, Allah akawainua akawapa katika fadhila zake, akawajalia kuwa ni matajiri kabisa, wakawa ni wenye kupigiwa mfano. Yule sasa hivi ni katika matajiri wakubwa, yule sasa hivi anavimiliki kadha wa kadha wa kadha. Alhamdulillah, katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ghafla tukasikia akawa ni miongoni mwa wale ambao wananyoosha mkono. Walikuwa katika hali ya juu, wananyoosha mkono katika hali ya kuomba. Alikuwa ni wa kupigiwa mfano yule, lakini leo anakuwa ni mwenye kuomba. Tunayaona hayo. Ni wangapi katika maisha yetu tunawashuhudia kabisa walikuwa katika maisha ya kawaida, lakini kwa baraka zake Allah, kwa utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa neema zake zisizokuwa na mipaka, Allah akampa, kamuinua cheo, akawa ni mwenye cheo katika vyeo vya ngazi ya juu, akamuinua Allah subhanahu wa ta'ala. Na hafla tukasikia yule ndo alikuwa ni kiongozi fulani, aliyokuwa akiongoza bodi fulani, ni yule aliyokuwa akiongoza kampuni fulani, aliyokuwa akiongoza cheo fulani na kadhalika, lakini sasa anakuwa ni katika hali ya kawaida, anakuwa ni katika watu duni kabisa, ananyang'anywa zile neema. Ni wangapi katika vijana tunaofahamu, alhamdulillah, walikuwa ni wenye nguvu imara kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala akawajaalia katika maisha yao wakawa ni wenye kusifika, alhamdulillah, kwa nguvu zao. Allah akawafungulia neema mbalimbali. Ghafla tukasikia zile neema zimechukuliwa. Wapo wengi tunaofahamu walikuwa hawana watoto, walikuwa hawana familia, alhamdulillah, Allah akawapa, na baadaye tukawaona na tunawasikia ya kwamba walinyang'anywa zile neema. Kwa nini wakanyang'anywa zile neema? Waliwahi kujiuliza hivyo? Kwa nini hizi neema ambazo fulani alikuwa nazo, na wakati mwingine huenda nilikuwa nazo mie, lakini ghafla zikatoweka? Ulijiuliza kwa nini Allah akazichukua neema hizi? Bila shaka kuna sababu. Wa in shita fatihi sual fi wajhin akhar, ikiwa utapenda tuligeuze suala hili kwa namna nyingine. Nina mali mimi, nina neema kwa Allah, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nina baraka kemkem. Vipi nitafanya mimi kama mwanadamu ili niweze kuzihifadhi neema hizi zisiniondokee? Naam, Allah ana mitihani yake. Tunafahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwajaribu waja, lakini majority tunagundua ya kwamba neema za Allah zinaondoka kutokana na yale ambayo tunayatekeleza. Hivyo katika hutuba yetu ya leo nikapenda kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tulitembelee hili, kwani ni wengi wanazipoteza neema ambazo walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelielewa hili, na ndiyo mtume bora, mwalimu bora katika maisha yake, kiumbe bora, lakini alikuwa akidumu na dua isemayo ya kwamba Allahumma, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim na katika upokezi mbalimbali utazikuta hadithi hii katika vitabu vingine. Mtume alikuwa akidumu kwa kujiepusha na mambo manne. Mmojawapo alikuwa akisema kila kukicha, ya Allah, ninakuomba, ninajiepusha na kujikinga kwako kwa kunyang'anywa neema ambazo ulizonipa, kwa neema ulizonipa kutoweka ghafla. Ya Allah, ninajiepusha kwako. Bimaana kwa mara nyingine, ya Allah, nihifadhie neema ambazo nilizonazo zisitoweke. Hii ina maana ya kwamba kuna uwezekano neema ulizonazo zikawa ni zenye kutoweka kabisa na kusahaulika. Unaweza kuwa ni mwenye milki wa kitu fulani na zikaondoka. Huu ni Mtume alielewa hili, na hivi tunatakiwa kudumu katika maisha yetu kila kukicha, ya Allah, umeniruzuku kadha wa kadha, nihifadhie nazo hizi neema ziwe ni zenye kudumu. Ndugu zangu, mbali na hili ambalo tunatakiwa kudumu nalo, zipo sababu ambazo huzipelekea neema katika maisha yetu kuondoka. Nisichukue tano sawa na muda kwa haraka haraka, muda umetutupa. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikishe tulielewe hili, na ningeweza kuomba na nikahimiza ya kwamba haya mambo matano tuyaweke katika nyoyo zetu na akilini mwetu hadi kwenye vitendo, yasiishi katika midomo yetu, ili neema tulizonazo tuweze kuzihifadhi na kubakishwa katika maisha yetu. Jambo la kwanza, hatta la tazula ni'am, iyyaka wal-i'rad 'anil mun'im, iyyaka wal-i'rad an hadhihi an-ni'ma.
An hadhihi ni'am alladhi razaqaha Allahu alayk, ili neema ulizonazo zisiweze kuondoka, ni jukumu lako wewe kuto kuzipuuza neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. Kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala kifadhili, kithamini, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kakutunuku mbali na wengi kabisa, Allah amekupa. Kwa hivyo usizipuuzi neema za Allah. Ni wengi tunawaona katika maisha yetu walikuwa hawana, kila siku msikitini ni wa kwanza, ibada za usiku ni wenye kuamka. Ya Allah, nasumbuliwa mimi, niruzuku kadha wa kadha, mbona maisha ya hendi? Allah nifungulie katika miliki yako. Ya Allah, ninahitaji mke, ni safari ndefu ambayo nimeomba ya Allah, lakini sijabahatikiwa. Ya Allah, nipe kadha wa kadha. Ya Allah, ninahitaji ya Rabbi kufikia hatua fulani, Allah niwezeshe. Anakuwa ni mwenye kudumu na swaumu, mwenye kuswali msikitini swala zote, mwenye kufanya ibada mbalimbali katika hali ya kujikurubisha kwa Allah ili aweze kupewa kile ambacho anachokihitaji. Na alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala si bakhili. Allah subhanahu wa ta'ala si bakhili juu yetu. Allah anamfungulia, lakini baada ya kufunguliwa anasahau haya, anakuwa ni mwenye kupuuza, anaviacha, anamwacha Allah subhanahu wa ta'ala kando kabisa, kwa kuwa tayari kishafunuliwa. Allah kishampa riziki, Allah kishampa kazi nzuri, alhamdulillah, anasahau. Msikitini usimtembezee, mambo ya kheri usimtembezee kabisa, anapuuza na kusahau ya kwamba aya iliyopewa yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahadhari na kuzipuuza neema za Allah. Allah akikufungulia katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, kithirisha kuyafanya yale ambayo yanampendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sababu mojawapo ya kusababisha wewe neema zako zizidi kuhifadhika, Allah azidi kukuneemesha, la sivyo vinginevyo Allah subhanahu wa ta'ala ataziondoa, kama alivyosema mwenyewe ndani ya Qur'ani, baadhi ya watu wanaponeemeshwa katika neema za Allah, baadhi ya watu a'rada wa idha an'amna 'ala al-insan a'rada wa na'a bi janibihi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wako baadhi ya watu wanaponeemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala wanamsahau Allah na kumpuuzia Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mengi tunayaona, kwa hivyo tujiepushe sana, na ni mengi Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na katika maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tuchukue kidogo watu wa Saba. Tizama watu wa Saba, Allah anasimulia katika Qur'an, ni miongoni mwa nyumati ambazo zilipewa neema kemkem kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikuwa ni umma ambao walijitahidi kuwa na imani. Allah subhanahu wa ta'ala akawafungulia. Laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika maisha yao, maisha waliokuwa wakiishi, bila shaka ni alama tosha kwao. Walikuwa na mabustani. Miongoni mwa neema ambazo walizoruzukiwa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baldatun tayyiba, walikuwa na ardhi yenye rutuba, wakiotesha kitu kinaota, riziki alhamdulillah, maisha ni rahisi kabisa, maisha yanakuwa ni mazuri, yanafunguka katika mji, kila mtu anasema alhamdulillah. Lakini kilichokuwa hapo, fakafarat bi an'amillah, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwapa wakajiona wao ni wajanja, wakajitenga mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, wakaona ya kwamba hivi tunavyovipata ni kwa sababu yetu sisi, wakaanza kumwacha Allah subhanahu wa ta'ala mbali, wakampuuza Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia katika Qur'an, fa arsalna alaihim sayla al-arim. Ndiyo kazi ya Allah, huwa anatupa fursa, anakuacha anakuacha anakuacha, akiona ya kwamba umeshindikana kabisa, Allah anakufunza katika maisha yake. Huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kawa amewaadhibu namna hiyo, zile neema ambazo walizokuwa nazo Allah anasema akazibadilisha rutuba ambazo waliokuwa nayo kutokana na ardhi yao, mimea ikawa inaleta matunda ambayo sikuwa na faida kwao. Hivi ndivyo anavyofanya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hata la tazula ni'am, ili baraka ulizonazo neema alizokupa Allah zisikuondokee, jaribu kumrejelea Allah, zidi kumshukuru Allah, zidi kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, usizipuuze hata kidogo. Hii ni sababu ya kwanza. Kwa haraka, sababu ya pili, ndugu yangu Muislamu, Ili baraka na neema ulizonazo Allah alikupa, jaribu kumshukuru Allah. Hebu jaribu kuwa na shukrani katika maisha yako. Shukuru kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwe ni mwenye kumtazama yule ambaye alikuwa juu yako katika neema. Tazama yule ambaye alikuwa chini yako, utagundua kweli Allah kanipa kitu kikubwa. Kuna watu wana uwezo wa kuona, wa kusikia, wanaamka alhamdulillah, wenye afya. Hebu watazame wale ambao hawajiwezi, utamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona ya kwamba haya si katika ujanja wangu, Allah anastahiki shukrani. Allah ananitunuku katika mengi. Ukizishukuru, Allah anasema katika aya tuliyotanguliza katika utangulizi, mkinishukuru mie nitakuzidishieni. Hivi ndivyo anavyofanya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mkinikufuru, kwa maana ya kwamba msiporejesha shukrani kwangu, msiponishukuru, Allah anasema adhabu yangu mimi ni kali. Kuweni ni wenye kumshukuru. Allah anatuambia kuweni ni wenye kunishukuru mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sababu ya pili. Tukiwa ni wenye kushukuru Allah kama alivyosema mwenyewe, i'malu ala Dauda shukra. Ndugu zangu, tukidumu katika shukrani, tutakuwa ni wenye kufaulu katika maisha yetu, kwa kuwa Allah atatuzidishia. Tushukuru kile kidogo tulichokuwa nacho. Hii ni sababu ya kuzidishiwa. Ukishukuru Allah anakuzidishia, lakini ukikufuru neema za Allah zinatoweka. Hebu shukuru kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaifahamu mifano mingi sana katika maisha yetu. Kwa haraka ndugu zangu, sawa na muda, jambo la tatu, jaribu kabisa kukaa mbali na maasi, kudumu katika maasi, kuyafanya maasi kila mara. Hiyo huondoa baraka katika maisha yako. Kila kukicha kuyafanya maasi na kuyarejea, Allah subhanahu wa ta'ala anaziondoa neema, anaondoa baraka katika maisha yako. Kila alichokupa Allah atakiondoa kwa sababu ya muasi kila kukicha. Hebu kaa mbali na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa unataka neema zako zibakishwe, udumu katika baraka alizokupa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa ni mwenye kushukuru. Kipo kisa mashuhuri, nyote mnakifahamu. Watu watatu walikuwa katika zama za Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Mmoja alikuwa ni kipofu, mwingine alikuwa ana matatizo ya ngozi, mwingine alikuwa na matatizo ya kichwa kabisa, hana nywele. Ndugu zangu katika imani, hawa walijiwa na malaika, Allah akataka kuwapa mtihani. Mnakifahamu kisa hiki, si kigeni katika maisha yenu. Alijiwa na malaika akawajaribu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, akamjia yule ambaye alikuwa na maradhi ya ngozi, akamwambia, nini unataka Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutekelezea? Akasema, mimi ninachokitaka mimi tu niwe na mwili mzuri, ngozi nzuri, nikuwasalimu hata watu wananikwepa, angalau niwe na ngozi nzuri. Allah, ngozi nzuri, hichi ndio ninachokitaka. Yule malaika ikawa ni sababu Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia yule malaika akamgusa. Kisa mashuhuri kabisa utakikuta katika sahihi, utakikuta katika Riyadhus Salihin, katika babu al-muraqaba. Akamgusa yule ambaye alikuwa na maradhi ya ngozi, ghafla mwili wake ukawa sawa na mwenye kupendeza. Akamuuliza, unataka nini nikuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Akasema, mimi katika milki ya Allah, biashara ninayoitaka tu Allah niruzuku ngamia. Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku ngamia mwenye ujauzito, akawa ni mwenye mali, ngamia ikazaana, akawa ni tajiri kabisa katika matajiri. Mwingine alikuwa ni mwenye matatizo ya kichwa, mwenye matatizo kabisa ya kichwa, nywele hazioti vizuri. Akajiwa na mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala kama huu. Allah akamuuliza, akamtuma malaika, akawa ni mwenye kumhoji, vipi, ungetamani nini kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Akasema, mimi nataka tu hichi kichwa changu kipendeze, kiwe kizuri kabisa, niwe na nywele zenye kuota vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia yule ni mwenye kuwa na hali ile aliyokuwa nayo ikaondoka. Ghafla ndugu yangu Muislamu akaulizwa, ungependa Allah akupe katika milki yake nini? Akasema, mimi nataka tu Allah subhanahu wa ta'ala anipe ng'ombe. Akaruzukiwa katika ng'ombe, Allah akamruzuku mali, mali zikazaana, akawa ni katika matajiri. Mwingine tunamfahamu katika watatu ni yule ambaye alikuwa haoni, akajiwa na malaika, ungependa uruzukiwe kitu gani? Akasema, bila shaka mimi natamani nione katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, ningeona tu. Hajasema Allah angenipa macho mazuri, la hasha, ya Rabbi angenijalia niweze kuona tu neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Akaombewa dua naye akaona.
Alhamdulillah. Hawa baada ya muda walijiwa na mtihani, malaika akaja kwenye shakli nyingine, akamjia huyu wa kwanza ambaye alisahau fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, akajiwa kama maskini, naomba msaada, mimi ni musafiri, mimi nina safari, nimeshotiwa kadha wa kadha wa kadha. Kwa hivyo kwa kumtegemea Allah, safari yangu haiwezi ikakwenda mpaka Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wewe utakuwa ni sababu, kwa sababu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hupitisha katika waja wake. Akalipomwambia vile, akasema mimi nina matatizo mengi, akasahau kule alikotoka. Mimi nina matatizo mengi, usioni namiliki hivi, kwa hivyo siwezi kukusaidia chochote kwa sasa, nina matatizo, nina shida nyingi sana, watu wengi kama wewe walikuja, lakini bado sijafanya hivyo kwa sababu nina matatizo mengi mbalimbali. Akasema kweli wewe unasahau kama vile ninakufahamu wewe, ninakujua wewe si yule ambaye ulikuwa kadha wa kadha wa kadha. Akasema wewe unanijua wapi mie? Mimi hizi mali nimezirithi mimi, huu utajiri ni wa kwangu mimi, wewe ufahamu nilipotoa hivi, kwa hivyo wewe nenda zako tu, achana na mimi. Yule akawa ni mwenye yule ambaye alitumwa na Allah mjumbe, akasema ikiwa unayazungumza wewe si kweli, basi Allah akurejeshe katika hali uliokuwa nayo mwanzo. Baada ya muda akawa ni mwenye kurudia katika umaskini na hali aliyokuwa nayo. Kadhalika yule wa pili mwenye matatizo ya kichwa, naye akajiwa katika mtihani kama huyu, akashindwa kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni sababu ya nne, kutoa katika vile Allah subhanahu wa ta'ala alikupa, kutoa katika neema ambazo Allah alikupa, kujaribu kushare na wengine. Hii ni sababu ya kumfanya mtu neema zake zishindwe kuendelea. Kuwa bakhili, kuwa mbakhili, hii ni sababu ya neema zako kutoweka. Jaribu kuwa ni mwenye mkono wa kutoa katika neema alizokupa. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala kakujalia ilmu, kuwa ni mwepesi wa kuwapa wengine. Kama Allah kakupa katika milki yake, uko tajiri, basi share na wengine. Jali maskini, jali wasiojiweza, kuwa ni mwenye kuwa na mkono wa kutoa katika neema alizokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika akaja katika huyu watatu mwenye kuwa na macho ambaye alikuwa ni kipofu, sasa anaona. Akajiwa katika mfano kama huyu huyu kwa kuombwa, akasema mimi bila shaka niko ridhaa kutoa kila kitu, kwa sababu Allah aliponitoa mimi haikuwa ni mie, aliponitoa Allah ni mbali sana, nilikuwa sioni, nilikuwa maskini mimi. Kwa hivyo chukua unachokitaka ili uweze kuendelea na safari yako. Wale wote wawili wakawa ni wenye kurejea katika hali zao za kawaida, baraka zikaondoka kwa sababu ya ubakhili wao. Lakini huyu ambaye amekumbuka neema za Allah akamshukuru Allah na akawa ni mwenye kutoa pale anapokuwa anahitajika kutoa, Allah subhanahu wa ta'ala akazitumisha baraka zake na neema zake. Aqulu ma tasma'un istaghfiru li rabbikum innahu kana lil awwabina ghaffara wa wallahu antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika maneno yake, wama bikum min ni'matin famin Allah, vyote mlivyo navyo hivi katika neema, vyote mnavyovimiliki, baraka mlizonazo, hebu tambueni ya kwamba hivi vinatokamana na Allah, ni vya Allah subhanahu wa ta'ala. Ulichopewa chote ulichonacho wewe, fahamu ya kwamba si cha kwako, ni Allah ndio kakupa. Yuko mmiliki ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukidumu na hili akilini, basi hutokuwa ni mwenye kibri. Na hii ni sababu ya tano ambayo ninaimalizia hutuba yangu kwa siku ya leo. Jiepushe na kuwa ni mwenye fahari, kujiona huku kujiona ona sana ya kwamba mimi nimepata hivi ni kwa ujanja wangu. Hii ni sababu ya neema kuondoshwa. Acha kujigamba, hii ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vyote mlivyo navyo hivyo ni vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaa mbali kabisa na sifa kama hii ya kibri, kwani tunashuhudia mengi, tunayaona katika maisha yetu na tumeyasikia katika vitabu vya Allah. Qarun tunamfahamu, Firaun tunamfahamu. Haya yote ni mifano ambayo ilipita katika maisha yetu. Alisema innama utituhu ala ilmin indi. Qarun anasema hivi vyote ninavyovipata mimi, hivi vyote ni kwa ujanja wangu, ni kwa ujuzi wangu.
Mimi kwa kuwa ni fundi fulani ninajua kabisa kutafuta, ndio maana nimepata hivi. Kwa hivyo msiniingilie katika maisha yangu, mimi ndo mimi. Kwa kuwa wewe unajiona Allah kakupa ilmu, unajipiga katika kifua, mimi ndo mimi. Hapana, usifanye hivyo. Neema iko siku Allah ataziondoa. Ili neema zako zidumu, jaribu kutokuwa ni mwenye kujiinua na kujifaharisha. Mifano iko wazi katika Qur'ani na Sunna. Tujaribu kuliweka hili katika akili yetu sawa na muda. Ndugu zangu katika imani, hatutokuwa ni wengi wa kuzungumza, isipokuwa machache ni yale madogo yenye kueleweka. Tujaribu kuzilinda imani, kuzilinda neema zetu kwa kuyatumikia haya mambo matano, hususan kuirejesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo imemiliki vyote hivi. Fahamuni ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisheni amri aliyotanguliza mwenyewe Allah na malaika vile vile kwenu nyinyi, akisema inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa Allahumma lil khulafa'ir rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa sa'ir as-sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bimannika wa karamika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da' ad-din wansur ibadaka al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah yarhamukumullah. Inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimus salat.